Niwapongeze watumishi kwa mara nyingine kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ya kuwahudumia wagonjwa kwa dhati kabisa. Ninatambua miongoni mwenu mlikesha wakati wa uchaguzi mkiendelea kuwahudumia wagonjwa mbalimbali katika hospitali hii ya taifa Muhimbili na baadhi ya hospitali katika maeneo mengine. Ninawashukuru kwa huduma nzuri mlizozitoa kuokoa maisha ya Watanzania waliokuja hapa Muhimbili na maeneo mengine. Endeleeni na moyo huu wa kuwahudumia Watanzania. Lakini natambua kwamba mlifanya kazi kubwa usiku na mchana, na miongoni mwenu hamkurejea majumbani, mlibaki hospitalini mkifanya kazi ya kusaidia taifa hili, kulibeba taifa hili lisianguke kwenye sekta ya afya. Kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya, ninamwelekeza Katibu Mkuu kuhakikisha kwamba anawaona vizuri kwa kipindi chote mlichokaa hapa hospitali, kipindi chote wale waliokesha na wagonjwa mkiwahudumia, wale waliokoa maisha ya Watanzania ambao walikuwa mahututi, wale ambao walifanya kazi nzuri ya kutoa lugha nzuri mkawahudumia Watanzania katika hospitali hii usiku na mchana. Na nimeambiwa wengine mlikaa wiki nzima hapa bila kurejea majumbani. Na washukuru sana sana kwa kazi nzuri, kazi kubwa mliofanya ya kuwahudumia Watanzania. Na amenithibitishia mkurugenzi wa hospitali hii, kila aliyekuja hapa alihudumiwa bila kujali amekuja na nini. Kila aliyekuja hapa alihudumiwa. Huu ni moyo ambao Watanzania tumeachiwa na baba wa taifa. Endelezeni moyo huu wa kuwahudumia Watanzania. Na mimi nasema, Katibu Mkuu, waharakishie wataalamu hawa waliokesha usiku na mchana, waharakishie haki yao ya msingi. Nadhani umenielewa vizuri. Mmenielewa au nirudie? Mmenielewa eh? Haya, kazi kwako Katibu Mkuu. Na si Muhimbili tu, ziko hospitali nyingine ambazo zilifanya kazi kubwa usiku na mchana. Maelekezo yangu huko kote, Katibu Mkuu, ufike kama ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza, amenielekeza nikuelekeze. Kazi yenu ni ya kutukuka. Kazi yenu ni ya kutukuka na yenye kurudisha matumaini kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi na hata kukata tamaa kabisa. Kote ambako nimepita, kote ambako nimehoji, wagonjwa ambao wanapata huduma wengi wameridhika na huduma mnazowapatia. Kama nilivyosema, sijapokea malalamiko, na baadhi ya changamoto ndogo ndogo ni za kwenda kuzifanyia kazi ndani ya taasisi, na zingine nimezichukua kwa ajili ya kuzitafutia majawabu stahiki.
ST Bongo, nyumbani kwanza.